Sawa.
Ujue riziki mwanzo wa chuki.
Ni kweli, ni kweli.
Ujue sisi tuna watu ambao tofauti kabisa wanaotupa mipango.
Ni kweli.
Haswa Lichi mdogo wangu anaongoza kwa kunipa mipango.
Okay.
Brother, niko China, kuna namba wewe atakupigia. Na kweli nikikutana na mtu himo nachukua noti. Kwa hiyo namkubali mdogo wangu mstaarabu, ana busara, ana maneno ya kidunia.
Mhm. Mm. Mm.
Unajua kuna wasanii wengine wana maneno ya kidunia au watu wengine tu wa tasnia yoyote wana maneno maneno, lakini mdogo wangu yeye peace.
Ni kweli. Anaga maneno mengi.
Yaani akikaa sehemu mpaka ndio mgundue Rich Mitindo yule. Yaani ni mtu na ndio maana bado yupo sana duniani mdogo wangu.
Kaja. Yuko kimya muda wote. Sawa sawa. Lakini hili swala la ndoa yao kuvunjika umeliona?
Siwezi kuongelea mabaya, mimi nawapenda wote.
Mimi natamani uzungumze jambo.
Dada yangu Oprah nampenda, mdogo wangu Rich Mitindo nampenda.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi jambo hilo siwezi kuafiki, sina ukweli kwangu mimi.
Mm.
Hata kama nitaka kutokea naomba lisitokee.
Lakini Wolper akasema anashughulikia talaka.
Mimi huko sipo, lakini nawapenda wote. Oprah dada yangu, mjukuu wangu, yule Mitindo ndo mdogo wangu kabisa, mwanangu. Kwa hiyo nawapenda wote. Kwa hiyo mimi sidhani kama nitatia ubani wote, zile ubani wangu nawapa baraka, wazidi kuendelea mbele na maisha mema.
Mm.
Kutamani lilitokea na kuachana.
Natamani.
Siwezi. Kwa nini mimi mkubwa? Wewe unatamani sasa watu wagombane.
Doto natamani
Wewe mbona si hatutamani ufukuzwe kazi, mwanahabari?
Doto, subiri kwanza. Wewe upo kwenye ndoa na ups and downs za kwenye ndoa unazifahamu. Pengine kwenye hizi purukushani zinazotokea, maana kuna kipindi tulisikia wameachana, tukaja tukaona wamepiga picha pamoja, wamesapotiana na nini, kupostiana kwenye mitandao, lakini sasa hivi hili limekuwa kama kubwa sana. Watu wengi hawatamani hivi, hawatamani kuona wakiwa wanaachana. Nini unawaambia? Uko kwenye ndoa na ups and downs unazifahamu vizuri.
Cha kuombea mimi naombea baraka tu.
Mm.
Wasigombane na wala isitokee, waendelee kuendelea na maisha mema. Kwa hiyo 2025 mambo tuendelee tuupige mwingi.
Sawa sawa.
Na mimi sidhani kama kuna lolote, kwa sababu wote ni wastaarabu.
Mm. Mm. Ni kweli.
Yaani mimi sijaamini chochote.
Sawa sawa.
Yule mdogo wangu, yule binti yangu. Kwa hiyo wote mimi nawapenda na siamini hawawezi kufanya vitu kama hivyo. Wote watu wa dini wale wanaheshimu dini, wanaheshimu ndoa.
Unaweza hawezi kuachana.
Kwa hiyo hawawezi kufanya vitu hivyo.
Ila Dotto, kuna watu wanafiki.
Dunia hii haikosi watu wenye maneno maneno kama nyinyi.
Mm.
Hata wewe mwenyewe mnafiki.
Sawa, mimi sikatai. Kuna watu wanafiki, wengine wamefurahi kabisa na kuposti mavideo kwenye mitandao baada.
Hao achana nao, hao wapo kwenye dunia, lazima wawepo watu kama hao. Bila oya, ndio maana elewa neno dunia.
Mm.
Yaani bila kuitwa dunia basi haijaitwa dunia bila kukosekana watu kama wale visukulu wa pembeni.
Mm. Ah, ah.
Hao watu wapo yaani kila kukicha usiku ikiingia giza wanapeana shift.
Ah, ah. Wanapeana?
Watu wabaya ikiingia giza, ikiingia mchana usiku wanabadilishana shift kama tunaobadilishana shift maofisini wa Mbeya.
Eh. Kuna usiku, kuna wao wenyewe wa usiku.
Bwana, hii zamu ya usiku anaingia Mbeya nani?
Eh, eh.
Mwijaku. Mwijaku linaingia linakaa shift ya usiku.
Unaingia mchana Baba Levo au Juma Lokole.
Bwana, bwana acha kunigombanisha na watu bwana.
Ah, Baba Levo au Juma Lokole.
Rudia tena ulomtaja. Acha kunigombanisha na
Ah, mimi nimetaja wawili hapo. Sasa yeye unaogopa kugombana naye.
usinigombanishe na watu bwana. Mbona hivyo bwana? Hapa tunaongea kwenye mambo yetu, wadogo zetu wasigombane na mwenzie.
Kweli.
Mbona tena unawaingiza watu?
Ni kweli. Lakini Dotto, subiri kwanza. Dotto, lakini Juma kaposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Akasema hili swala lilitokea muda na kicheko juu.
Bwana? Mimi siyajui hayo.
Ila kuna watu hawapendi ile ndoa.
Bwana, ndio nakwambia usinigombanishe na watu bwana.
Na mimi sijagombana.
Swala lilokuja kunichukulia hapa tayari tushalimaliza. Hao watu wengine mimi siyajui ya kidunia hayo.
Mimi sipendi kugombanisha Dotto, lakini sio
Mimi najijua mane mdomo wangu ni neno moja, mimi nikiongea lisauliki miaka 4. Kwa hiyo sitaki. Kwa nini unataka mimi nishiki matuta?
Subiri kwanza, sio kuishika matuta.
Kwa nini unapenda mimi nishiki matuta?
Kwa nini wao hawapendi kuona ndoa za watu zikiendelea?
Huwezi jua, ndio maana ikaitwa dunia. Dunia hakuna wote wakawa wema.
Ah, ndio. Kwa inawezekana akawa sio
Hata yule anakuvusha barabara kila siku asubuhi usifikiri anapenda.
pengine anakupigia mahesabu usiku akugongeshe makusudi.
Sawa. Unauliza sasa.
Kumbe
Wewe kila mtu kila siku akuvushe barabara wewe nani?
usiniambie Juma alishangilia siku ya harusi kumbe alikuwa na kinyongo ndani yake.
Bwana, mimi sitaki maneno yako bwana. Mtu ameki zako.
Subiri kwanza. Basi Dotto tusimzungumzie.
Sawa Dotto, umesema neno lako ukiongea linakaa miaka nini inaongeleka.
4. Mm.
Lichi ni mdogo wako. Kama kweli kuna kitu kinaenda kutokea kati yake na mzazi mwenzake, ukiwa kama brother, pengine kuna chochote ambacho unaweza ukamshauri.
Kwa kweli sina chochote, namkubali mdogo wangu, nampenda mstaarabu, na sidhani kama ataweza kutokea mambo kama hayo. Hawezi, kwanza ni mtu wa dini sana Rich Mitindo.
Mm-mm.
Dini imemkaa mdogo wangu, hata kule China kila masaa 24 anaingia msikitini, kanisani.
Msikitini, kanisani.
Sawa, yote si ibada.
Dotto, labda kwa tetesi ulipoenda chini kule.
Kote kote ibada. Sitaki maneno bwana, tetesi za nini? Mdogo wangu anafanya biashara zake.
Lakini hana mwanamke.
Sijui, labda wewe akuoe.
Hapana. Mimi shemeji yangu yule kwa dada yangu.
Sijui sasa. Kwa nini unamweka?
Jana Mwijaku anasema ni kingasti Rich Mitindo.
Bwana,
Analelewa.
Analelewa na
mimi ndio huko sipo bwana, sitaki bwana, usinigomeshe na wadogo zangu bwana. Sasa mtu unamuona kabisa mtu anajiita DC, si chizi yule.
Na hatuwezi kugoma
Yule si chizi duniani. Kila kitu anataka anakijua yeye, kila kitu anacho yeye duniani, kila kitu ana, yani hamna alichokuwa nacho asichokuwa nacho. Sasa yule mtu si mjinga kabisa. Unajua kuna vitu vingine ukiulizwa kwenye media, kuwa mstaarabu.
na Ndio.
Usijifanye wewe ndio kila kitu watu wakuone mitandaoni. Sawa, hivi vitu vina mwisho. Unaona hata mimi Dotto Magari atakuja kutokea mwingine, mimi nitapotea. Itabakia alikuwa Dotto Magari, sasa hivi ana shughuli yake, anauza mkaa, akafungua vibanda vyake vya pilipili mbilimi, maisha yanaendelea. Kwa hiyo yule jiji tu jinga, yani mtu mjinga leo mtu mjinga. Kuna mjinga na mpumbavu.
Na mpumbavu wawili alafu ni tofauti hao.
Tofauti ya watu. Kwa hiyo kila mtu anataka kumzidi mwenzie nguvu. Ina maana wewe kwa ulipofikia, hata ukiulizwa vitu vya watu, kwa nini uvipandishe sana?
Kwa nini useme oh wanalelewa?
Vishushe tu, waombe watu ibada, waombe watu dua, maisha ya mazuri.
Waombe mema.
Unaongea vitu vingi, kila mtu akuone. We nani wewe, kichogo wewe? Afu wewe nikwambie ni kila siku hii 2025 slogan mpya. Siku zote anaharibu maisha ya mtu ni mtu. Yaani siku zote anaharibu maisha ya mtu ni mtu, sio shetani.
maisha ya mtu ni mtu.
Kwa maana sawa
Shetani wewe hajui maisha yako. Shetani wewe hajui kazini kwako unaenda saa ngapi. Kwa hiyo yani siku zote muelewe hii slogan ya 2025, anaharibu maisha ya mtu siku zote ni mtu.
sawa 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 sawa.
Sio, umeelewa? Ni mtu kama wewe.
Kwa maana hapo katikati hapo kwa Rich Mitindo na Wolper hapo kuna mtu karibu.
Sijui, mimi nakupa mifano tu kwa sababu ulikuwa unamuongelea mjinga nani huyu? Huyu mtu mjinga. Sijui, mimi simjui.
Mwijaku DC umesema.
Sijui, utajua wewe DC, sijui Mwijaku mtu mjinga. Kuna mtu duniani anaweza kaitwa Mwijaku?
Kwa umri wake ilitakiwa aliongelee hilo swala kwa busara.
Hey, masuala ya watu unaongea kibusara wewe, mshamba wewe, acha kubwabwaja bwabwaja sana kwenye hii dunia, hii dunia ya watu. Utakwenda utapotea, utafifia, watakuja wengine waliosoma Mzumbe huko wanaojua sarakasi kama zako.
Lakini kwa mujibu wa DC anasema hii ni kiki tu inatengenezwa.
Atajua yeye. Kwa nini hata kama watu wanafanya kiki, kwa nini uharibie maisha yao?
Uzidi kuwakandia, useme mmoja kibenteni, sio vizuri.
Wewe watu waombee dua. Siku watu watakuja kuruka na mtu wako jue shauri zako. Si unapanda panda masafari kwenda wapi? Watu watarudi naye. Watu wakirudi naye nao watakwambia acha ujinga wewe. Penda imani za watu. Ukisikia mtu kumegombana na mtu amegombana, lete amani. Acha sio unaojua kwenye media unaongea ujinga. Kwa nini unaombea watu mabaya?
Lakini wewe
Biashara zao haziuziki, wanatafuta kiki.
Biashara zao wewe, mbona biashara zako tunajua haziuziki sasa hivi?
biashara gani sasa?
Wewe mbona zako haziuziki?
DC ana biashara gani? DC si yuko tu pale na nini?
Wewe mbona zako haziuziki DC biashara zako? Wewe waandishi wa habari, mimi mtu mzima sitaki kuongea ujinga kwenye media.
Sawa, tunamalizia tu la mwisho.
Hebu sogea bwana, na vipengele vingi vya kidunia. Hebu sogea bwana. Wewe ndio maana tunagombanaga bwana kichogo.
Doto gombana kawaida.
Hebu nenda.
Kichogo ndio nasi nacho. Doto subiri kwanza. Kwa maana hiyo wewe unawaambiaje sasa kwenye haya ambayo?
Hamna mtu anagombana, watu wanapendana, maisha mema. Siwezi kuongea ubaya mimi mkubwa, wewe mdogo wangu ule ulopa binti yangu.
Sawa sawa.
Siwezi kuongea ujinga wote kwa level yangu unaofikia.
Neno moja tumwambie Wolper asiombe talaka.
Mimi sio wale mtu yeyote atagombana sio kwenye mitandao mje kunioji, siwezi kuongea ujinga wote. Mimi naangalia maisha ya mbele baadaye.
Wewe ni mtu mzima. Usiachane. Si ndio Doto?
Lazima. Kwa nini wewe unapenda watu wagombane? Watu wasigombane, amani iwepo.
Mimi sipendi. Amani ndio kila kitu, hasa kwenye swala la ndoa.
Sasa
Na Doto, kwa mfano ukikutana na Rich Mitindo leo hapa, nini unaweza kumwambia?
siwezi kumwambia chochote kwa sababu sijasikia chochote. Kwa hiyo mimi najua wapo wanaendelea na maisha yao.
Kuna kitu hakiko sawa.
Kwa nini akiko sawa jamani?
Yaani tunaona ndoa ya mtu ambaye tuliisherehekea kwa nguvu zote na tukawa tunaombea wazikane, afe mke amzike, mume amzike, au ndio, lakini jambo limekuwa ndivyo sivyo.
Na maneno yenu wenyewe, afe yeye abaki yeye. Kwa nini?
Rich Mitindo na Wolper ndoa inasemekana haipo. Kwa mujibu wa posti ambayo aliposti dada yetu Wolper, amesema kuwa yeye na aliyekuwa mume wake ama baba wa watoto wake ambaye ni Rich Mitindo, ndoa imevunjika muda sana, na hivi sasa yuko kwenye harakati za kushughulikia talaka. Namba
Wana habari unavyoziangalia za habari unavyozisimulia kama wewe ndio ulikuwepo kwenye kuozesha. Mmemsikia mwanahabari?
yaani,
Hebu rudia tena, unajua umeongea hapa wewe. Yaani kama tena ndio unanihadisia mimi. Si wewe unatakiwa kuchukua habari kwangu, tena mimi tena ndo nazipata habari kwako.
nakwambia subiri kwanza. Wewe umeona, sema tu unajifanya umeona.
Unajua hapo umetambaa kwa muda mrefu, umenipa voko hapa kuhusu harusi ilivyoanza, sijui sijui.
Tulisherekea. Mimi mwenyewe harusini nilienda na nilikula.
Kwa hiyo tena wewe ndio unanifahamisha. Sasa mimi nikueleze, wewe tena ndio unanieleza.
Mimi harusini nilienda na nilikula.
Kwa hiyo tena mimi wewe ndio nakuhoji.
Aha. Sogeza hivi kamera.
Hivi.
Dunia ina